ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni hakika ndugu yangu mtazamaji kwamba maradhi yanatusibu kila uchao, kila siku ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anatembea lakini hajui ni kipi kinachomsibu mwenzake katika maradhi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea maradhi na akatuletea na tiba, kwa maana kwamba mtu atakapokuwa anaumwa basi aende akatafute tiba yake. Hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba isipokuwa mambo mawili tu: utu uzima, uzee kwa maana hiyo, au kifo. Lakini vile vile hapa kwetu Tanzania na East Africa kwa ujumla, Mungu akatuletea kiumbe wake mwingine ambaye kwa uwezo wake amempatia nafasi ya kuweza kujua tiba nyingi katika maradhi mengi yanayotusibu. Si mwingine isipokuwa ni Sheikh Mwaipopo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo hii mtazamaji, tutapata kuyajua mengi kuhusiana na maradhi tofauti tofauti yanayohusiana na majini, sihri, na mashaitani na mengine ya hasad, mengi ambayo kwamba watu wanaamini. Sasa hivi kumekuwa na utapeli mwingi, lakini Sheikh Mwaipopo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja na njia sahihi ya kisuna na ya kisheria ambayo inaweza ikatupeleka katika mafanikio haya. Mimi ni wako mtangazaji Muhammad Matano, karibu katika Mwaipopo TV YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe na vile vile pia kugonga kengele ili kila panapotoka mengi mapya uwe wa kwanza kuyajua. Kama nilivyokufahamisha mtazamaji wa Mwaipopo TV, niko naye Sheikh Mwaipopo mwenyewe, nimebahatika kumhoji mwenye channel yake. Sheikh, kuna maradhi mengi.
Naam.
Labda mimi nikuulize tu kabla tujaingia katika maradhi, ni msukumo gani uliokupeleka kwenda kuisoma hii fani na ukataka kuja kuwasaidia Watanzania Waislamu kwa ujumla ndani na nje ya nchi ya mipaka yetu Tanzania? Ni kitu gani kilichokusukuma ukaona kwamba hapa hapana, lazima nipate ili kuwasaidia Watanzania wenzangu Waislamu katika haya?
Nashukuru ndugu mwandishi. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza, jambo la kwanza ndugu mwandishi au ndugu mtangazaji, swala hilo nisukuma sana kusoma hii fani ni baada ya kuona baadhi ya watu wanatoa maswali ya kejeli kwamba Waislamu mna tiba za, yani mna ibada ya kimwili,
Ibada ya kimwili.
mambo ya kiroho au mambo ya tiba ya kumponya mtu hatuoni kama mnashughulika nayo. Hoja ya pili, wengi walikuwa wanatuambia tukifanya mihadhara yetu watu wanauliza maswali hivi, kwa nini wagonjwa wengi wakipatwa na mapepo wanakwenda kuombewa na wachungaji, lakini kwenu Waislamu hatuoni?
Mkilifanya hilo
Na wengi walikuwa wanafanya istihzai, wanasema kwamba Qur'ani ni kitabu cha ushirikina, yani cha waganga wale washirikina. Kwa kweli ikanilazimu kufanya utafiti yakinifu. Nikabahatika kupata watu wenye kujua huduma za kisheria. Nikakaa chini wakanipa, nikaanza kutoa kwenye vipindi mbalimbali ili kuonyesha watu wanaofanya upinzani katika dini kwamba Qur'ani si kwa ajili ya kudhuru. Qur'ani ni kitabu cha Mungu, ni rehema mtume, na Qur'ani ni dawa, ni shifa kwa wale wanaomwamini Mungu.
kwa wale watakaomwamini.
Naam.
Umekuwa mlinganiaji wa dini ya Kiislamu kwa muda mrefu sana, ukiingia katika midahalo, mihadhara ya usiokuwa Waislamu na Waislamu. Mmoja umelizungumza hapa kwamba bana wale wasiokuwa ama walikuwa na dhiki zao tu na Uislamu wanasema kwa nini hamuponyi watu? Sasa mimi swali langu kwako ni kwamba umepatana na maradhi ya aina gani huko katika fani hii kama mlinganiaji wa dini hii ya comparative religion, umepatana na watu wanasibiwa na maradhi ya aina gani huko?
Kwa kweli, bismillah, maradhi mengi sana nimeona watu wakija hapa ni mtu kuwa na shetani, na shetani hasa ni jini mahaba na umu subiani, na watu kuwa na matatizo ya uchawi ambao Waarabu wanasema ni sihiri. Hivi vitu na hivi vitu kwa 90% kila anayekuja hapa anakuwa na tatizo hilo.
Kwamba karogwa huko.
Na maradhi mengine kama sukari, mtu anakuambia nina pumu na kadhalika, lakini majority kubwa ya watu wanaokuja hapa kwetu tatizo kubwa ni hilo. Na hata jana nilikuwa naongea na mama mmoja wa Kiarabu yuko Oman, dalili zote alizonieleza, nikamwambia mama, wewe una jini. Yeye anasema yeye ana mtoto wake, yule mtoto wake ameolewa kwa muda mfupi na akaachwa,
Kaachika ndani ya muda mfupi, ana Makosa yaliyopelekea sababu ya talaka kutoka.
kaachika kwa muda mfupi kabisa, Hana.
Eh bwana.
Na mtoto alikuwa ni mwema sana, na imefikia yule mtoto amegeuza kibao, anamtukana paka baba yake, anamfanyia ukaidi, anamdhalilisha paka mama aliyemzaa.
Subhanallah.
Acha hilo, mama mwenyewe anasema, shekhe, nimekuwa mimi nikilala na mwanangu naye ananiambia hivi, huyu ananitukana. Akilala anahisi kama kuna mtu mkubwa kutisha anakuja kumkamata amuingilie. Na mama anasema, na mimi naota usiku ninafanya tendo la ndoa na mume wangu akitaka kuniingilia sisikii hisia yoyote, ila naona maumivu.
Sheikh Samani, mtende pole pole. Kwa ufahamu wangu mdogo wa haya mambo ni kwamba mtu anapoota anaingiliwa mwanamke yani, au mwanamume anamuingilia mwanamke katika tendo la ndoa usiku kwenye ndoto. Baadhi ya vijana tunaamini kwamba ni mtu ambaye kwamba ana hisia kali. Kumbe ni sivyo, ni vinginevyo.
Sivyo, ni jini.
Eh bwana.
Wallahi bila ni jini. Na jini mwenye mchezo huyu ni jini mahaba au umu subiani. Majini wawili hao ndio mchezo wao. Na unapokwenda kama huyu mama anasema, shekhe, nimekwenda kwa mashekhe wakubwa hapo Oman, wananisomea, nikirudi tabani. Na mimi mwenyewe najisomea, baada ya muda mchache tabani. Sasa nikamuuliza, hapo unafikirije mama, ina maana waliokusomea wamekusomea gazeti au Qur'an?
Kama kusoma Qurani.
Kasema ni kitabu cha Mungu na nimekiona na aya naziona nazisoma sana. Nikamuuliza unafikiri kwa nini? Akasema I don't know, sijui. Lakini hoja ni kwamba jini huyu huwa ni jini mjanja sana na ni jini fitina sana. Unapokwenda kwa shekhe ili ukafanyiwe kisomo, yule jini anakimbia anakaa pembeni.
Anajificha kwa maana hiyo.
Yes.
Sheikh anapiga kisomo chake lakini hamna mtu pale.
Yuko pembeni tena anamcheka. Hehehe. Hiyo Qur'an unaisoma na mimi naijua.
Hana.
Unamaliza unatoka pale mguu mosi, mguu pili kap, na yeye yuko nyuma. Ukifika nyumbani, babu mke wangu, babu mume wangu, ana wewe.
Nikurudishe nyuma Sheikh.
Na
Hebu tupatie, tumetaja maradhi ama majini aina mbili. Wa kwanza umesema jini mahaba na wa pili ndio anawasibu sana wanadamu sasa hivi.
Umu Subiani. Na
Dalili za mtu ajijue kwamba ana mmoja katika hawa majini wawili ni zipi?
nashukuru sana kwa kunipa swali hili. Kwanza ukishakuwa na majini ya shekhe, dalili ya kwanza unaota usiku unaingilia au unaingiliwa. Dalili ya pili ni kutokuishi na mwanaume au na mwanamke.
Kwa maana kwamba ndoa zinavunjika nyingi.
Hawa ndio wanaovunja ndoa. Shekhe, haiwezekani haikinishi wewe umemwona binti wa Kiislamu, umemtaka, umemposa, na wakati mnaoana mnaulizwa umempenda ndio, amekupenda ndio, mtavunjana kwa shida raha, naam.
Naam.
Baada ya miezi 6 anambia mimi sikutaki, au yeye mwanamke anakuambia mimi sikutaki.
Sababu tukazidisha chumvi kwenye chakula nini ndio imekuwa sababu yeye kumtaliki mke wako.
No, bifu inaanza hapa, sikutaki na kupata talaka uende kwenu. Wallahi sio akili zako, ni jini mahaba au umu subiani unaye wewe mwanaume. Sasa dalili ya pili ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume kutokuwa na hisia za tendo la ndoa. Unapokuwa mbali na mkeo na mumeo, mnakumbukana sana. Ukifika tu nyumbani utafikiri umekwenda na ndoa ya kinyesi. Mwanamke hakutaki, wewe humtaki. Unaona kwa nini unamwangalia mwanamke? Ikifika usiku wakati mnataka kukaribiana, mwanamke hisia yote inaondoka, mwanaume nguvu ya kiume yote inanywea.
Bwana.
Ukilazimisha mtoto wa kike atasikia maumivu makali, au wewe utafanya malai, urudi tena.
Ndio basi tena.
Na asubuhi kifaa mchezo kati ya wewe mwanamke mmoja wenu atamka naumwa vibaya mno. Dalili nyingine ni kupata pesa na ile pesa haikai. Hata upewe leo milioni 100, hata upewe milioni 1 dola,
Utakachokifanya hujulikani umefanya nini.
yani nyumba ukujenga, gari huna, pombe unywi, uzinifu ufanyi, bange uvuti, milungi huli, kokeni huli, lakini pesa haikai. Unajishangaa inatoka kweli.
Mmoja anakuambia inaingia mkono huu inatoka mkono huu.
Na anaweza kaja mtu akakukopa pesa wakati wewe una shida, unatoa ile pesa unampa yeye. Ukienda kwake kukopa akukopeshi, ukienda nikopeshe nirudishie hela yangu shida, anakulipa robo robo, paka ile inakwisha.
Harudishi.
Huyo ndio jini umu subiani au jini mahaba, dalili zake. Dalili nyingine ya ujini ni kuwa na mikosi, mikosi ya hapa na pale, kila unalofanya haliendi. Pakiharibika kitu ofisini unasema ni wewe bwana. Kukiwa na jambo zuri umefanya unaambiwa hili sio wewe kufanya. Jambo hili hata sio wewe.
Sio la kwako hili.
Hili kafanya bwana Abdalla, sio wewe bwana Shabani. Kwa hivyo hizo ndio dalili za ujini. Dalili nyingine ni kuchukiwa hata na watoto uliozaa.
au baba yako mzazi, au usiku unaota unamuingilia mama au unaingiliwa na baba yako mzazi kabisa.
A'udhu billah.
Wallahi.
Yaani mtoto kuota kwamba anaingiliwa na babake mzazi.
Na
Na haya yote shekhe unatibu.
yote huyu ni jini mahaba tu. Na tunachotumia shekhe ni nini? Unajua bwana, Qur'ani ni kitabu kimoja hatari sana, na jamii kubwa tunaweza kuwa tunakisoma, lakini kuelewa siri ya ile Qur'ani ndio tunapokwama.
Ndio.
Qur'ani ni sawa shekhe wangu na mimi namiliki hii simu. Mimi naweza kuwa kazi yangu hii simu ni kutuma message na kupokea, lakini wewe ukikaa na hii simu mambo yote unamaliza hapa hapa.
Na kupokea. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Qur'ani itakayomnufaisha zaidi ni yule anaifahamu kindakindaki na kuifanyia kazi.
Of course watu wengi tunajua kuisoma, lakini matumizi yake hatujui.
Sio kuisoma tu. Tunabakia katika kuisoma Kiarabu kizuri kwa tajwidi nzuri na nini basi.
Na nzuri sana na kushindana. Na ndio maana ukuta mtu anakuambia mambo yote yamo ndani ya Qur'ani, sio kwamba uongo, yamo, lakini shekhe, mbona ufanyi? Unatuambia mambo yote yamo, ni kweli tunasadiki na tunayakini hivyo, kila kitu kiko ndani ya Qur'ani, lakini shekhe, mbona ufanyi? Mungu kaeleza mambo yote, biology ya mwanadamu Mungu kaeleza ndani ya Qur'ani. Mwanadamu anapotunga kwenye mimba kwa pande la damu, tone la manii, pande la damu, Mungu kalieleza vizuri.
Zote zile.
Lakini vipi shekhe, tukuachie mwanamke huyu umzalishe, umfanyie operation? Akwambia mambo yote. Inawezekana la haukusoma taaluma hiyo, umesoma Qur'an kwa ajili ya kusalishia tu watu na kuelekeza namna ya kufunga na mambo mengine.
Sheikh Mwaipopo, kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba yeye ndoto nyingi anazoziota ni kana kwamba na amedondoka na anguka kutoka sehemu, lakini haijui ni sehemu gani, na huko chini hafiki. Anakuja kuzindukana katika ile ndoto, mwili umechoka mno, au saa zingine anafukuzwa na mbogo, au sijui anafukuzwa na joka kubwa. Haya nayo atakuwa ni maradhi ya sihiri kwa maana ya uchawi, ama ni mmoja katika hawa majini.
Hapana, huyo ni jini mmoja tunamuita jini wa jinamizi.
Aha.
Jini wa jinamizi naye ni mbaya vile vile. Unaweza kuwa unaota unajisaidia nje, kumbe uko kitandani. Unamaliza kitandani, kuchafua kitanda ndio unashtuka.
Oho. Ndio nashtuka.
Watoto wa kike wengi hata wa kiume tunashindwa kuoa au wanashindwa kuolewa. Huyo ni jinamizi. Unaota unaluka
Anapaa kabisa.
ya jinamizi. Unakimbizwa na wanyama wengi wakali wa kutisha, jinamizi. Majini wako aina nyingi sana sana sana. Ila turejee kwamba sasa dalili zao ni zipi na Qur'an itatusaidiaje sisi?
Ndio, ni zipi?
Umeanza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti.
Allahumma salli wa sallam ala. Ndio.
Na hitimisho ya matatizo yote ya wanadamu ni Qur'an, na Mungu amesema Qur'an ni shifa, ni dawa. Je, tuichemshe tunywe maji yake? La. Tuifanyeje ili iwe dawa?
Ndio hapo twende hapo, tuifanyeje ili tupate tiba ya haya yanayotusibu?
Hapo shekhe. Sasa tatizo kubwa liko hapa shekhe, uwezo tunao mkubwa sana Waislamu, mkubwa mno. Lakini tatizo ni kwamba, ndio sababu hapo utaona mimi hii kazi sifanyi peke yangu, wallahi Mungu nisaidie. Ninao mashekhe hapo wakubwa tu ambao tunashughulika nao kufanya kazi hii. Mtu popote alipo, awe Marekani, Dubai, Omani, South Africa, tunamtumia dawa zetu kwa DHL.
Kwa uaminifu ulio.
Kwa uaminifu wa hali ya juu, anatuma pesa, tunamtumia dawa kwa DHL. Anafikishwa mpaka nyumbani na anakuwa vizuri tu bila wasiwasi. Tatizo kwanza ni moja ambalo mimi huwa najiuliza sana kwamba inawezekana vipi mtu mmoja ukatibu kila maradhi?
Lakini ndio tuseme sio ndio mazoea tuliozoea.
Yaani
Unakwenda katika ofisi ya shekhe na unamkuta shekhe yeye ndo anafanya kisomo, yeye ndo anaandika dawa, yeye ndo anatengeneza dawa, shekhe huyo huyo ndo ameingia maabara kukuangalia. Yaani shekhe ni mmoja huyo anafanya kila kitu.
sasa hapa ndo tunapokuwa mashehe duniani kote, hakuna mtu utajua mambo yote, si kweli, ni uongo, usidanganye. Hakuna hiyo, hakuna
Kwa ofisini kwako hapa Sheikh Mwaipopo tofauti.
hapa tofauti. Tunao wataalamu mbalimbali, wallahi bilahi. Na yule imamu wa msikiti wa Buguruni Sheikh Adamu, kama unafahamu, tuko naye hapa.
Ndio, ndio. Mfano.
Yule ni mtaalamu wa visomo na mtaalamu kweli kweli, sisemi kama namsifu yuko hapa Sheikh, nimeona kafanya mambo ya hatari Zanzibar. Kuna watu walikuwa wanafungwa kamba, mtu ana majini, mtoto wa kike anafungwa kamba.
Ndio.
Yule bwana, wallahi Mungu ni shahidi, Qur'ani iogope sana Sheikh. Alimsomea yule mtoto siku 3, yule binti mpaka kesho mzima na ameolewa na ana watoto hapa Zanzibar, Sheikh Adamu yule.
Mashaallah. Alhamdulillah.
Sasa haiwezekani Sheikh uwe general doctor wewe Wewe daktari bingwa wewe, yani specialist wewe, mtaalamu wewe, nesi wewe, haiwezekani.
Lab technician. Pharmacist wewe. Wewe.
Daktari wewe unatudanganya kabisa hapo, watu unatuingiza chaka. Umeona? Sasa hapa lazima tukubali kwamba daktari wewe, bingwa huyu, huyu nesi, huyu mtaalamu wa visomo, ndivyo tulivyo hapa. Hata dawa tunazoziagiza nje, wallahi shekhe, tuna watu wataalamu wa miti tu, miti anakwambia huu mti kachukue, kologa, kunywa, vidonda vinakauka. Huu mti kunywa, sukari inakuisha. Huu mti nakupa mtu mwenye shetani aliyeshindikana, atachukua achome kama ubani, ajifukize, ataweka kwenye maji akoge, kwa sababu mashetani wanaleta paka mikosi kwenye mwili wa mwanadamu, mtu anaharibika kabisa.
Tumezoea mashekhe, hii tiba inakuwa na gharama. Unakwenda kwa watu unaambiwa kwamba bwana, kukupatia maji ya kisomo tu labda ulipe malaki au vipi. Vipi unatuletea utofauti gani Sheikh Mwaipopo katika fani hii?
Hapana, kwa kweli shekhe, tusimame katika haki. Mtu yoyote anayekuja hapa yoyote kumsomea Qur'ani ni bure kabisa, hata shilingi halipi.
Wallahi.
Wallahi na Mungu ni shahidi. Ila yeye mwenyewe ndio aguswe tu aseme shekhe, umenisomea sana, basi shilingi 500 hii 10,000 hii kanywe maji. Hiyo ni yeye ameguswa, amsaidie shekhe basi. Jambo linalokuja sisi kwetu hapa ni gharama ya dawa. Lazima nieleze ukweli. Dawa utalipa, na utalipa dawa kutokana na tatizo ulilonalo.
Wewe mwenyewe unakusibu.
Ewa,
Kwa hiyo consultation, kwa mfano kumuona daktari bure kabisa.
ni bure hapa, bure, free of charge,
Kwa hiyo kuja kupata kisomo hapa ni bure kabisa.
ni bure.
Ukipatikana kwamba una tatizo lolote, mfano na mmoja katika hizi dalili za majini, unahitaji dawa, hapo ndo utalipia.
Sasa unalipia zile dawa sababu dawa ni gharama. Kuna dawa zinachimbwa kwenye misitu mikubwa, kuna dawa ambazo ni za Kiarabu zinatoka nje ya nchi tunazichanganya. Kuna dawa ambazo zinatoka hapa hapa Dar es Salaam, lakini nje ya miji ni miti. Mtu anafunga safari anakwenda kuchimba miti. Kwa hicho ni kiwango ambacho lazima ulipie.
Ndio.
Na wale watu wa nje ya nchi inakuwa gharama kidogo kubwa. Kwa nini? Kutuma pasari ndogo sana, ukienda DHL wanakudai pesa nyingi.
Sasa mimi na maswali mawili katika hilo hilo, kwanza la dawa na lingine tofauti kidogo.
Na
Hawa watu wa nje mnawafanyia vipi kisomo? Mtu yuko Oman, kama mwanadada alikuelezea kisa chake hicho, umemsaidia vipi? Tiba yake imekuwaje?
watu wa nje kuna mambo mawili. Kuna wengine tunafanyia kisomo kwa njia ya video call, lakini mara nyingi sana watu wa nje huwa tunatumia kuwapa dawa tu. Ni dawa, yani ukieleza tu mimi nitakwambia wewe una jini mahaba, wewe una umsubiani, na kuna wengine hana jini wala umsubiani ila amelogwa.
Sihiri kabisa.
Shiriki kabisa. Na watu nataka wayakinishe. Mtu unaposema hakuna uchawi, ina maana unampinga Mungu. Watu wengi unajua wanataka wajue dini wamtangulia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini shekhe, ukisema tu uchawi hakuna, ina maana unasema Qur'ani imesema uongo, wewe umekufuru.
Kwa sababu mtume mwenyewe aliwahi kurogwa.
Tena alilogwa na Myahudi. Na huyu bwana aliyemloga Mtume alimuomba Mungu dua, kamwambia, tafsiri yake kwa Kiswahili inasema, yule bwana alimwambia Mungu, wewe kama Muhammad ni mtume wako uchawi huu umpate, lakini kama sio mtume wako uchawi huu usimpate.
Kwa alijua fika kwamba ni mtume wa Mungu.
Sasa Mungu hawezi kukataa hiyo dua shekhe. Mungu akaipokea dua, akamsukumia kitu mtume tabani mwezi mzima, siku 30. Lakini Mungu akamletea utaratibu mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasoma zile mwadhateni.
Allahumma salli.
Kazi soma mwadhateni zile, uchawi ule inasemekana Umar ibn Khattab radhi za Mungu ziwe juu yake, yeye ndio alitumbukia ndani ya kile kisima akakamata ule uchawi kwa kusoma aya ya Qur'ani. Then baada ya kukamata na kutoa, mtume akisoma mwadhateni zile, uchawi ule ulikuwa unafunguka fundo moja mpaka jingine. Na wanasema alichukua nywele za mtume, alikuwa anachana kwenye kitanda, akachukua nywele za mtume, wengine wanasema akachukua na mate ya mtume alipotema, akafanya mambo yake.
Tunapata funzo hapa Sheikh wangu, vitu viwili, kwamba mwanadamu kweli anarogeka, uwe unaswali tahajjud, unaswali nini, lakini Mungu akisema liwe litakuwa tu juu yako, utarogeka.
Na unalogeka tu. Ya.
Lakini la pili, tahadhari gani unatoa kwa watu kama hao? Maana umesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatikana kupitia nywele zake katika kitana. Tuna tabia za kukata kucha, kukata nywele, hususan kina mama.
Kwanza sio Uislamu wa kuacha kitu, umeelekeza mambo yote. Unapotana nywele haitakiwi kutana nywele zikata.
Tapakai.
Unapokata kucha ndio ukate kucha zikae sehemu moja, ukusanye, ufunge kwenye karatasi, ukazike chini. Sehemu ambapo unaijua wewe tu.
Yaani ni maelekezo maalum. Kucha hizi mtu anaweza akachukua akafanya ushirikina, nywele mtu anaweza akachukua akafanya ushirikina. Kwa hiyo Uislamu umetoa maelekezo namna hata ya kujiandaa wewe katika maisha yako. Sasa twende kwenye swala la uchawi. Sheikh, uchawi unatesa na una madhara kuliko mtu anavyofikiri. Unaweza ukaloga ukajikuta unakimbia ofisi wewe mwenyewe tu.
Bwana,
Na ofisini si kwamba kuna moto, mwenye tu una resign na wewe juu. Mimi mwaka jana
au bosi akiingia tu anakuona mchafu,
anakuona kama umekoga ndoo ya mavi. Wallahi wewe cha moto, yani wewe ni mtu wa kufanyiwa mambo ya ovyo mpaka una resign kazi.
utakachokishika wewe cha moto.
Au la, kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni ofisa wa jeshi, kama sikosea alikuwa ni captain. Alikuwa kambi fulani mikoani, kwa sitaki kuitaja.
Ndio.
Yule kijana mdogo tu Mzanzibari, miaka kama 35 hivi, amenikuta Zanzibar. Mimi nasema bwana, nimetoka mimi kazini kwangu bara huko, sasa hivi na miezi 7 niko huko Zanzibar. Ni vipi umehamisha? Sema nimeondoka tu mimi mwenyewe.
Bwana,
Kila nikipigiwa simu nashindwa hata kurudi. Mimi ni ofisa, yani sijui sijielewi elewi.
haitamani hata hiyo ofisi.
Yani sitamani kwenda, nataka lakini siondoki. Muda unakwenda unakwenda umekwenda umekwenda mpaka naona napoteza kibarua. Hivi ndivyo watu wanavyofanywa. Mwenyewe unaacha kazi, ukishaacha sasa baadaye ndio unajuta, aya, kwa nini nimeacha kazi?
Kwa nini nimeacha kazi?
Nitaishi vipi mimi? Kumbe watu wameshafanya mambo yao. Kwa hiyo uchawi upo. Kinachotakikana hapo kwa Muislamu ni kukubali kwanza, alafu kuto kuutegemea. Mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kukubali nini sasa? Kukubali kwamba uchawi upo.
Upo na una madhara. Sasa ukae kwa tahadhari. Ukae kwa tahadhari kwamba Mungu ameelekezaje ili kujilinda na uchawi, tufanye hivi, tufanye, na unaweza ukafanya ukalogwa tu, kwa sababu hakuna aliyekuwa anajua kufanya na kuomba dua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Mbona yeye alilogwa? Na hakuna mcha Mungu hatopatikana wala hatotokea kama Mtume abadan.
Tunaonaga kwenye Instagram, kwenye TikTok na nini, tunakutana na wanadada fulani hivi nao wamekuwa wana sio tuite mtunguli ile sio nini, wanatia majina ya watu na picha na nini, bana nataka huyu ampende huyu, huyu ampende. Uchawi unaweza ukafanya hivyo kwamba ukalazimisha mtu ampende mwingine ama waachane.
Uchawi uko shehe. Uchawi uko, mtu anavunja ndoa yako au anakufanya mwanamke wewe unakuwa kama kiatu kwa mume wake.
Kwa mume wake
Mwanamke akisema kwako wewe mwanaume unatetemeka, anakuambia baba yako sitaki nimuone nyumbani, na unamwambia baba ondoka, nenda shamba, anaondoka.
unatimua.
Sitaki nimuone mama yako, mama rudi nyumbani tu, kwani kule sema ujengea kibanda, kwani mpaka uje Dar es Salaam bwana? Mama ndio matatizo. Lakini ukija kuzinguliwa sasa tu, haya, kumbe mimi ndio nilikuwa namfanyia hivyo mama yangu, mama nisamehe mama. Sasa ile akili ya utu wa kawaida ndio inakuja.
Sehemu nzito Sheikh Mwaipopo ni hapa.
Na
Tunataka sana kuja kutibiwa na mashekhe, na Allah wahifadhi mashekhe kama nyinyi na wenzako mlio katika ofisi hii, lakini baadhi ya ofisi zimekuwa na tabia ambayo sio nzuri.
amin, amin, amin. Yeah.
Mtoto wa kike anakuja, lakini akifika pale anasomewa rukia, akipandisha anakutana na mazengo mengine, yani aidha anatongozwa au anafanyiwa uchawi huo ili ampende yule yule mwenye unatuhakikishia vipi hivi?
Ni kweli kuna mama mmoja nilikuwa naongea naye alikuwa Uswizi. Huyu mama ni Mtanzania lakini anaishi Uswizi.
Anaishi Uswizi.
Alikuja akafika jiji la Mwanza akampata mtu ambaye yeye amesema ni shekhe, akaenda kwake ili amfanyie tiba ya kisheria. Lakini wallahi baada ya kumtibu bwana aligeuza kibao kamfanyia yule mama kama ndondocha.
Bwana,
Kamtia matatizo, matatizo, matatizo. Yule mama alikuwa anaweka kama 30 hivi na kitu pale.
kauza zote.
Zote kauza. Yule bwana bado ana yani aelezeke, anaambia yule mama. Na ni mtu maarufu pale Mwanza, anajulikana kwamba ni mcha Mungu. Kwa hilo la kwanza. La pili, uzinifu. Yaani mtoto wa kike anakuja, unamfanyia kisomo, unamfanyia tena uganga ili yule binti akupende wewe, na hali ya kuwa yule binti labda ni mke wa mtu au mtoto wa mtu au ana mipango yake baadaye ya masomo, hahitaji kuolewa. Unamfanyia uganga, yule binti anagoma kwenda kwao, anakutaka wewe. La tatu ni kila anayekuja wewe unatongoza, unataka umzini. Sheikh, katika hii kazi ya tiba hakuna mambo yanaua tiba kama ya mambo matatu. Hata uwe umesoma mpaka misafu imekuangukia. Na ukiona mtu anafanya haya, Huyu mtu sio shekhe wala hajajua dini, ila anajua kusoma mistari ya Qur'ani tu. Ukijua dini huwezi kufanya haya mambo.
Hana ikhlasi katika ile jambo.
Ana ikhlas. Ni sana mtu anaifanya mambo ya hovyo tu, ndio kwa sababu mtume ambaye unasema ndio anayekuongoza katika hizi tiba hajawahi kumfanyia hivyo binti yoyote. Na ule uchawi unaofanya wewe kumfanyia yule mwanamke akupende sio sehemu ya tiba ya kisuna. Wewe ni mshirikina tu, ile umevaa kanzu na vilemba na ndevu nyingi ili utishe watu, lakini wewe sio shekhe, wewe ni mshirikina kama washirikina wengine.
Basi.
Na mtume wa Uislamu wote umetuelekeza siku ya Kiyama madhambi yote Mungu atasamehe kasoro madhambi sita, ikiwemo na dhambi ya ushirikina, dhambi ya uchawi. Kazi yako kuloga watu, kuwafanyia husda watu, hutaki kuona mtu ameendelea, wewe nongwa, piga majini watu. Kwa hiyo maisha yako kesho mbele ya Mungu yatakuwa katika dhiki.
Katika ofisi yako hii lazima umepatana na mambo mengi tu ambayo yanatisha wakati unamfanyia mtu tiba. Na wengi katika sisi tuna imani ama tunaamini kwa kusikia au hata kwa kuona kabisa. Muda director wangu anaonyesha kwamba umemalizika, lakini tukirudi tungependa kusikia visa sasa vya majambo ambayo kwamba wewe na timu yako mmekutana nayo hadi yule mtu akapona. Mmoja umetuambia kama hilo, lakini hukuingia kwa undani, la huyu kijana wa mwanajeshi Mzanzibari, lakini tungependa kusikia zaidi kwa sababu shekhe, watu wanasibiwa na maradhi mengi sana, wanaachishwa kazi, ndoa zinavunjika na mengine mengi.
Ni kweli, ni kweli sana.
Kwa hiyo tungependa kujua haya. Kufikia hapa hatuna muda tena, isipokuwa tunasema asante sana kuwa nasi katika kipindi hiki maalum, kipindi ambacho kwamba kinazungumzia maradhi tofauti tofauti, hususan kama alivyosema Sheikh Mwaipopo mwenye Mwaipopo TV. Tumezungumzia jini mahaba, jini umusubiani na uchawi. Mimi naitwa Muhammad Matano, tukutane na wewe katika kipindi kijacho inshallah, Allah kutupatie uhai na uzima. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.